Chairman wa Afrika Musa Faki, ambaye ni chairman wa Afrika mzima, ukitaka unaweza muita ni president wa Afrika, ana retire next year. Kuna watu wawili wataenda kukalia hicho kiti, kama sio Raila Amolo Odinga ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please subscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Raila Amolo Odinga ni mwanasiasa ambaye hauwezi muandamine, hauwezi muignore. Ni mwanasiasa mkubwa sana, sio Nyanza tu peke yake, ni Kenya mzima, ni East Africa anajulikana na Afrika mzima, haswa Western anaheshimika zaidi sana. Kiti cha Musa Faki kitakuwa sasa kinatafutiwa mwanasiasa mwingine ambaye ataweza kuwa chairman wa Afrika. Na msisahau chairman wa Afrika ako na nguvu nyingi sana kuliko president wa nchi zile zingine zozote. Juzi mlikuwa mnasikia katika ile vita ya kule Israel na Hamas, mlisikia kwamba akiweza kucondemn Israel akasema hapana, Israel inafanya makosa. So ile sauti yake, hata kama Ruto alikuwa anasema Israel wanaonewa, ile sauti ya huyo president wa Afrika hiyo ndio inachukuliwa kama kioo cha Afrika mzima, ama Afrika mzima imeongea. So hatuwezi sema ni cheo kidogo sana. Raila Amolo Odinga ni mwanasiasa ambaye amecheza kama yeye. I'm very sure pale hivi lazima akuwe mbele. Lakini mwanasiasa yote ambaye anaenda kung'ang'ania kile kiti lazima apatiwe baraka na president wa ile nchi. So president wa ile nchi huwa anachagua wale watu ambao wanataka kuwakilisha, na kama hawana watu wa kuwakilisha, president kama kwa mfano President Museveni anaweza chagua pia Raila Amolo Odinga kwa mfano aweze kumtuma kuwa chairman kule ama kung'ang'ania kile kiti. Ni kiti kikubwa zaidi, na nataka nionyeshe reason ambazo Raila Amolo Odinga anaweza kuwa wa kwanza hata kuliko Uhuru Muigai Kenyatta kushikilia kile kiti. Raila Amolo Odinga, msisahau 2027 inakaribia na ni threat kubwa sana kwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anajua kama sio Raila, kama Raila atakuwa tu pale, hiki kiti kitakuwa ni kung'ang'ania. Last year but one waliwachana kura 200,000. Hizo ni kura kidogo sana, na Raila Amolo Odinga hajachoka. Watu wanasema anaweza achia Kalonzo wapi? Huyu jamaa atawamwachia lini? Siasa mnajua ni miaka 2 kufanya kazi, mwaka wa 3 na wa 4 na wa 5, wa 5 huhesabiwi kwa sababu ni mwaka wa siasa. Kenya kila pahali ni siasa, wanaanzanga mapema sana, so miaka ni 2 sana. So last year na this year, na kama this year hajamtaja Kalonzo Musyoka ataanza kampeni zake lini? So Raila Amolo Odinga ako mstari wa mbele kabisa kuweza kung'ang'ania kiti cha president wa Kenya 2027. Lakini Ruto anaweza amua kuweza kumchagua ili aweze kuenda kule Afrika, ili aweze kumwachia hiki kiti cha Afrika, amweze kumwachia cha Kenya, aweze kumwachia wakiwa na Kalonzo Musyoka pale ambapo anajua Kalonzo Musyoka ni boga za kupita na yeye, yeye ndio sembe, Kalonzo ni boga kwa sababu Kalonzo anajulikana kama kawaida ni mtu ambaye anaogojea baraka za Raila. Yaani yeye bila baraka hataendelea, hakuna pahali anasonga. Kama hamui kusonga saa hii, yani akuwe kichwa ngumu. Siasa za Kenya ni uongozi haupeanwi, ni wewe ujifaitie. Tunaona mtu kama Jalango anajaribu kufanya vizuri, tumeona pale akibishana na baba baada ya kutusiwa, kuitwa malaya, kuitwa jina kama lile, na Raila kusema kwamba ati ajiondoe arudi kwa uchaguzi. Jamaa ambaye anaitwa Jalango ameweza kusema ya kwamba yeye ako tayari na ako tayari kurudi na chama cha ODM. Yaani anatishia mtu. Kama kutishia babako, unamwambia mimi hata ukinifukuza nitakuja tu huko, nitakuja tu huko, huko kwangu tu, huko kwetu tu, huko tu ndio nitakuja. Mimi hata ukinifukuza utanikuta tu huko ndani, huko ndio nyumbani, hakuna pahali nitaenda, hata sitaenda kwa UDA yenye unafikiria, nitashinda na chama cha ODM. So ni kumaanisha wako na vichwa ngumu. Kuna wanasiasa ambao wako na vichwa ngumu, na hizo vichwa ngumu ndio zinahitajika nchini Kenya, because mtu yote ambaye ako kwa ODM kama kawaida lazima kuwe ni mfuasi sugu, mwaminifu. Sugu ni ile ngumu, wakisema ni left, right ni right. So Mi naona kabisa Raila anaweza shirikiana na Ruto aweze kutumwa kule ili aweze kung'ang'ania kile kiti. Akiweza kushika na kuweza kukikalia kwa miaka kama 10, anaweza kuwa mbele sana kuliko hata kukua pale Kenya. Lakini haya tu ni maoni yangu. Mtu wa pili ni Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta, kama umeweza kumwangalia hivi majuzi, amekuwa akitembea sana East Africa. Yeah, msisahau East Africa yeye ndiye alichaguliwa kama chairman wa kukeep peace katika eneo lile, lakini tumemuona akienda Congo kabla wakosane pia na Ruto kidogo, lakini amekuwa kule Congo kuenda kukeep peace, amekuwa akitumia hata ndege ya serikali, na baadaye tumemuona hata akienda kule Congo katika ile inauguration ceremony ya kumweka wakfu President Felix. So tumemuona kwa mara mbili sasa akifika pale Uganda kwenda kutembelea Museveni. Ni nini anaenda kutaka pale? So kuna zile baraka, kutafuta baraka kwa njia moja wala mbili, lazima ajitetee kama yeye ya kwamba maybe akichaguliwa na Museveni apate baraka za Museveni, ameshapata za ule wa Kongo. Suluhu Hassan huyu ni rafiki yake, so anaweza tumwa kule, lakini aweze kuleta matakwa ya Afrika katika meza. I'm very sure saa hii Uganda iko na shida kubwa sana na Kenya kuhusu mafuta. Wameshastaki hata Kenya katika Coast of East Africa, ile Court of East Africa, na I'm very sure wangekuwa na mtu ambaye anawatetea haswa anatoka katika ile nchi. Yeah, wanaweza kila mtu hapa hivi ni kwa manufaa yao, ni kwa manufaa yao wenyewe. Uhuru Muigai Kenyatta akipata ile kiti, anaweza fanya jambo lote kwa sababu yeye ndio president wa Afrika, so anaweza leta zile mikakati, anaweza leta zile hoja za kuweza kusaidia jamaa ambaye anaitwa Mzee Museveni ambaye ni rafiki yake sana sana kwa karibu. Haya tu ni maoni yangu, so mjue kuna kiti 2025 ni next year. Kenya lazima itoe watu wake, itatoa nani isipokuwa Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta hata kama anajitetea, anacheza kama yeye, mimi simuoni akipatiwa kile kiti na Ruto. Afadhali apatie Raila ambaye hatakuwa katika debe 2027, kumuondoa katika ile debe. Uhuru ameshatoka, Uhuru harudi kuwa president nchini Kenya unless arudi kuwa governor kuelekea chini. So haya tu ni maoni yangu. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.